Jana vipi? Naona una ubaya.
Mimi sinanga uchokozi na mtu yeyote.
We ni mpole tu.
Mimi ni mpole tu kama nilivyo.
Kwani humu mnaishi wangapi?
Naishi na mke wangu tu.
Safi sana. Nina kazi. Unaweza kunisaidia?
Mimi sina cha kukusaidia. Labda wewe unisaidie.
Pumbavu zako. Kumbe una shida kama za kwangu.
Bila shaka anakuja kwako.
Sawa. Hilo nalo nilikuwa nimeshajipanga. Nashukuru kwa hiyo taarifa.
Nashukuru.
Mbeu, unaweza kuniambia ulikutana aje na Malkia?
Sepetu, baada ya mimi na wewe kutengana, nilikutana na mganga mmoja ndiye aliyeniunganisha na yeye.
Naona we maisha yanakupeleka tu vizuri, sio kama mimi nimekimbizwa kona zote.
Unamaanisha nini?
Kwa sasa ni mara ya pili nikiponea kifo, na bado sitaki kuendelea kukaa hapa kwa sababu nina safari ndefu sana. Natafuta kijiji cha wachawi.
Sepetu, sio ulikuwa unaniambia unajiamini?
Nataka kujua ni wapi JB amefungiwa. Halafu Mbeu, mara ya mwisho nilisikia Malkia akisema huu ni mwisho wake. Kwa nini kinaendelea?
Sepetu, hata pia mimi sielewi. Nilikuwa napanga pia mimi kumuuliza.
Ina maana wewe pia hujui nini kinaendelea? Mimi nilidhani kwamba labda umefahamu kitu chochote. Sawa, mimi mwenyewe nitafanya uchunguzi wangu na nikibaini kitu chochote nitakufahamisha.
Kama utamuuliza ni sawa.
Haman, naona kazi yako umeifanya
F, unajua kazi yangu. Ukinipa kazi naitekeleza papo hapo.
vizuri. Vipi, utaishi huku mpaka lini?
Hapana. Siku zetu zimeisha. Natakiwa turudi kwetu nyumbani. Kwani Malkia hajakuambia hilo?
Ndiyo, Malkia alikuwa ashanieleza hiyo.
Na kama amekuambia mbona unaendelea kuuliza?
Nilidhani labda ni kwa upande wake tu.
Ndio Sefu. Ni wakati wetu sisi kuondoka. Hatuwezi endelea kuishi huku. Tutarudi baada ya miaka 3. Sefu, nashukuru sana kwa ukarimu wako, kwa kuendelea kuwa na sisi. Hakikisha watu hawataumia kwenye hii himaya.
Haman, Jambo lingine ni kuwa maisha yako yapo hatarini. Minondo anakuwinda. Na ningependa safari yako iwe salama na salmin. Na unajua kazi yangu. Nafanya kazi ya kufufua mti. Shika hii.
Hii nayo ni ya kazi gani?
Hiyo nayo mchawi yeyote hakuwezi. Niruhusu niondoke kwa sasa.
Mbeu, nilikutuma mzigo wangu, uko wapi?
Nilikuja kama umesinzia. Sikutaka kukusumbua. Nikaweka pale nyuma ya mlango.
Sawa, nataka muendelee na safari zenu.
Malikia, tuondoke. Twende wapi tena?
Mbeu, nilikwambia muda wangu umeisha.
Malkia, naomba utueleweshe kidogo. Unaposema siku zako zimeisha, unamaanisha nini?
Nahitaji kurudi kwetu. Kwa saizi sina msaada ambao naweza kukusaidia.
Hapa siondoki.
Mbeu, kwa nini hutaki kuondoka?
Sepeto, wewe kama unataka kuondoka, wewe ondoka tu. Malikia amenisaidia sana na siwezi mwacha kama ana shida.
Sepeto, saizi nguvu zangu zimepungua, na iwapo maadui zangu watagundua, watakuja kunimaliza. Nitakuwa kwenye hatari kubwa sana. Hivyo basi, nataka kurudi kwa baba yangu ili anifanyie ibada maalum. Kwa hivyo mnatakiwa kuondoka.
Malikia, utaondoka ile siku au utaondoka hapo? Siko tayari kutoka kwa sasa.
Malkia, hata mimi ni wa kupita tu, sio kukaa. Nilikuwa natafuta mahali JB amefungiwa, kwa hivyo nilikuwa naenda mpaka kijiji cha wachawi.
Sepeto, hata kama utaenda peke yako, nimegundua kuna kitu moja hujafahamu. Piga mkono wako mfukoni.
Mbeu, we bado kuna yako.
Hii hapa.
Umeiona hiyo? Itakusaidia sana. Ilikusaidia ulipovamiwa na manyota. Hivyo kuwa makini.
Ninondo, umekuja kutafuta nini?
Sina rafiki yeyote. Nimeona afadhali nikimbilie tu huku.
Unajua kazi yako hatuwezi shirikiana wewe.
Nahitaji msaada.
Unataka usaidizi wa aina gani?
Malikia, sasa siku yako ya kuondoka ikifika utajuaje?
Nawaza sana. Niondoka niwache watu wangu wakiumia. Mbeu, nimebakia tu siku mbili. Mwezi mtukufu ukichomoza. Hiyo ndio siku yangu ya kuondoka. Sijui safari yako utaanzia wapi.
Samahani sana Malikia, naona nimewakatizia maongezi yenu, ila nashukuru sana kwa huu muda ambao umeniweka hapa,
Sepetu, hiyo ndio kazi yangu.
na leo ikiwa ni siku ya tatu, na pia naomba kuondoka.
Wewe kama unaondoka ondoka tu. Lile ingekuwa vyema ungekutana na Sefu, kwa sababu yeye ndo anafahamu mahali JB amefungiwa.
Nashukuru sana Malikia,
Sawa, safari njema.
na nyinyi pia mbaki kwa amani.
Malikia, sasa itakuwaje?
Tayari nishamwita Sefu anakuja. Atakuwa hapa muda sio mrefu.
Kila mtu ananivuruga na nahitaji kuwapa adhabu.
Unapenda kuwa watoto na pia mimi ni mtoto.
Nimefanya hivyo nikijua nitapata nguvu, ila inaendelea kunisorotesha.
Nawaza sana utakachonifanyia.
Hapana, usiseme hivyo. Nahitaji msaada.
Sawa. Kwa sababu hauna rafiki yoyote, mimi nitakusaidia.
Nashukuru sana.
Minondo, hapo umefikia hakuna mtu anaweza cheza na wewe.
Nashukuru sana.
Natumai hautaenda kinyume na maongezi yetu.
Sitakuangusha.
Sawa, ondoka.
Mama, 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 oh mama,
JB,
Hapana, huyo sio JB. Anaitwa Sefu.
kama sio JB, kwa nini wanafanana?
Ndiyo, anafanana na yeye kwa sababu ni pacha wake.
Kwa hivyo hakuwa JB aliyetupatia hizi vitu.
No, hiyo sio kitu. Hiyo inaitwa kinga. Malkia, naona unaendelea kudhoofika.
Sefu, naomba ile siku nikiondoka uwepo. Sitaki kuacha watu wangu wakiumia.
Najua hilo malkia wangu. Nitakuwa na wewe hapa bega kwa bega. Niruhusu niondoke.
Minondo, nilijua unakuja, kwa hivyo nishachipanga.
mama, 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 oh mama, mama, sauti yako nilisikia kwa uchungu ilikatizwa, moyo wako ukagoma kudunda, pumzi yako imeenda. Nilisema nitawalinda wadogo wangu, nitawalinda na waliokuwa wananiwinda pia wanataka kuniua. Sasa nifanye nini? Nitawalinda vipi? Na hata kifo changu nilipata kitambo, nimeishi kukimbia, na kama wasiwasi nitawalinda vipi? Kama mazishi yangu nilipanga kitambo, nimesubiri kuzikwa mama. Kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Kifo changu, kifo changu, kifo changu,